Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, masheikh, uongozi wa msikiti huu, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu sana ya ufunguzi wa msikiti wetu hapa, tuseme Dundua Mpya. Pili, niwashukuru uongozi walionipa mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Mashehe walionitangulia hapa wamesema kwamba ukifanya shughuli kama hii na hususan katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, basi fadhila zake ni kubwa sana. Kwa hivyo na mimi nakushukuruni kwa kunipa nafasi hii ya kuja kupata fadhila hizi za kufungua msikiti wetu. Sasa nimesimama kwa madhumuni ya kutamka ufunguzi wa msikiti na madrasa. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka niseme maneno mawili. La kwanza ni shukurani kwenu wananchi mliokubali kuondoka katika kijiji chenu cha asili kuja kwenye makazi mapya. Natambua jambo hili si rahisi kwa mtu yoyote, hili ni jambo zito, lakini mmeamua kwa makusudi kuondoka kuja sehemu mpya kwa sababu mnataka maendeleo ya nchi yenu. Na mimi nataka nichukue fursa hii nikushukuruni na nikupongezeni sana. Mmefanya jambo kubwa sana. Na nataka nikuhakikishieni kwamba hamjapoteza. Hamjapoteza kwa sababu mmeweka maslahi ya maendeleo ya nchi mbele kuliko maslahi yenu binafsi. Sasa na sisi kama serikali nataka nikupeni ahadi zetu kwamba eneo ambalo nyinyi mmehama, Ijumaa hii tarehe 7 tukijaliwa inayokuja, ule mpango wa ujenzi wa bandari mpya tunakabidhiwa rasmi serikali kutoka kwa wale ambao wamefanya ule mchoro. Hiyo ni hatua kubwa sana. Hatua kubwa kwa sababu hamkuhama bure. Mmehama kupisha maendeleo na maendeleo yanakuja. Ni hatua ya kwanza ya maendeleo kuitengeneza ile sehemu katika mchoro, ili tujue bandari ya kontena itakaa wapi, bandari ya mafuta itakaa wapi, bandari ya uvuvi itakaa wapi na kadhalika. Kwa hivyo hatua ya kwanza tutaipata Ijumaa ijayo insha Allah, tutakabidhiwa rasmi, na hatua itakayofuata sasa itakuwa ya ujenzi wa bandari husika. Kwa hivyo hamkuondoka bure alafu pakaachwa tu, la hasha. Mmeondoka kwa sababu mmetaka maendeleo ya nchi na maendeleo ya nchi yako njiani yanakuja. Sasa ahadi yangu kwenu ni kwamba nyinyi wananchi mlioondoka katika sehemu ile kupisha maendeleo haya, lazima tukupeni kipaumbele katika ajira zitakazopatikana katika sehemu hiyo. Watoto wenu hawa wote watakaokuja kujenga bandari zile hapa, sharti la kwanza itakuwa kwa wale wanaotaka vijana kupata kazi, basi wapatiwe wa hapa kwanza, ili iwe na manufaa kwa kuhama kwenu. Na ujenzi utakaokuwa hapa si ujenzi mdogo, ujenzi mkubwa. Tunazungumzia bandari zaidi ya 5. Kwa hivyo ni ujenzi mkubwa na kazi zitakuwa nyingi. Na mimi nitakuwa mmoja katika watu nitakao kusemeeni kwamba sharti Wasije wakatoka watu mbali, vijana wa hapa wasipate ajira. Lakini tunachosema, nanyi vijana muwe tayari kufanya kazi. Kazi atapewa yule anayetaka kufanya kazi. Asiyetaka kufanya kazi hatuna la kumfanya. Kwa hivyo niwaambie wazazi kwamba mmefanya jambo jema, na inshallah manufaa yake yatakuwa si kwa nchi tu bali na kwenu pia. Niwaambie vijana kwamba muwe tayari sasa kazi kubwa zinakuja huku, basi muwe tayari kujituma, kuwajibika ili muweze kupata manufaa ya nchi kujengwa, na nyinyi mlohama muwe wa kwanza kupata ajira zile. Kwa hivyo ndugu zangu, nimetaka niliseme hili kwa sababu natambua kwamba wapo watu mpaka leo hawajaridhika vizuri kutoka kule. Lakini nasema mmefanya kazi kubwa mbili. Moja, mmeweka maslahi ya nchi, lakini pili, na nyinyi maslahi na faida mtaziona. La pili, nataka ni ushukuru uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7 kwa kubuni jambo hili. Mara nyingi tumekuwa tunahamisha watu kwenye ujenzi wa barabara na kadhalika, watu wanapewa fidia, baada ya muda zile pesa hawana tena na makazi hawana. Jambo hili ni jambo zuri ambalo tunafaa kuliiga sehemu nyingine. Mtu unapata nyumba inakustiri na chochote kidogo. Sasa hapa hawakuishia kwenye nyumba tu, zimejengwa nyumba, imejengwa msikiti, kuna madrasa na vingine vitafuata. Hili ni jambo zuri ambalo napenda ni upongeze uongozi wa serikali ya awamu ya 7 kwa jambo zuri hili walilolifanya. Na sisi serikali ya awamu ya 8 inshallah tutaendelea kuiga mambo haya, kwamba pale tulazimika kuwahamisha watu, basi ni bora watu wale wapewe sehemu kama hii, wapate nyumba, wapate na huduma za jamii. Kwa hivyo nawapongeza sana. Waziri katoa taarifa hapa, maamuzi yalikuwa ni ya serikali, lazima tuwape pongezi, lakini na watendaji waliotenda. ZURA wamesimamia jambo hili, lakini na vikosi ndio vilivyojenga na wakala wa majengo ndio uliosimamia. Basi kwa wote tunawapa pongezi, kwa sababu kwa kweli mimi nimekuja hapa, kila nikitizama naona kwamba kiwango cha kazi kizuri, msikiti huu mzuri, madrasa nzuri, nyumba nzuri, alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Ndugu zangu, leo si siku ya kusema mambo mengi. Mimi nimalizie tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja kuufungua msikiti huu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Dua zetu zinakubaliwa zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atukubalie funga zetu, na inshallah atuwezeshe nchi yetu ipate maendeleo tuliyokuwa tunayakusudia. Na sote maendeleo yanayokuja yatunufaishe. Ndugu zangu, nimesimama hapa kufanya kazi ya mwisho, nayo ni kufungua rasmi msikiti huu. Ninaambiwa kwamba msikiti unaitwa Nurul Yaqin, kijiji kinaitwa Dundua Mpya, maana Dundua ya zamani iko kule mlipohama. Na mimi ningependa hili jina muendelee nalo, lisipotee, lisife. Kwa hivyo nitamke rasmi sasa kwamba msikiti huu na madrasa hii ya hapa Nurul Yaqin nimeifungua rasmi leo tarehe 3. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na alhamdulillah tumelifunga. Ya Rabbi, tuthibitishie maghfira, tujalie sisi, utukufirie madhambi yetu yote yasiwemo, yapukutike kama yanapoputika makavu, majani makavu kwenye upepo mkali. Mwenyezi Mungu umetufikisha kumi la mwisho, tujalie tuhuishe kumi hili, tuitafute Lailatul Qadri kwa kukaa msikitini itikafu tokea mwanzo mpaka mwisho, ili tupate maghfira, Rahma na itqu minan nari. Mwenyezi Mungu tujalie tuache huru na moto, tuache huru na moto. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima kathira, walhamdulillah.